Vaibu la wananchi kutokea jiji la Arusha ambapo RC Paul Makonda Baba Kegan, na kutokana pia na reaction pamoja pia na retention kubwa ambayo imeweza kuonekana baina ya wananchi kutokea jiji hilo la Arusha, ambapo unaonekana kabisa kwamba una vibe kubwa la wadau kuweza kupokea kampeni za vyama pia, ili mradi tu katika uchaguzi wa mwaka 2025 ambao unakaribia, basi wananchi wamekuwa na hype kubwa sana, wananchi kutokea jiji la Arusha ambao wanaongozwa na Paul Makonda, yanaweza kuonekana kuwa ni mfano mkubwa wa wananchi, lakini pia kutokea katika jiji hilo ambao wanaonekana uchaguzi wanaotaka kwa hali na mali. Tena kwa viongozi kama Freeman Aikael Mbowe, pia na yeye amekuwa akijiamini kabisa ndani ya jiji la Arusha, licha ya kwamba pengine anaona kuna mpinzani wake mkubwa kabisa wa kihoja kisera ambaye ni Paul Makonda, lakini pia na wao wamekuwa wakiamini kabisa kama kuna mikoa kama jiji la Mbeya, jiji la Arusha, ambapo wanaamini kabisa kwamba kuna wakati wa kuweza kufanya mapinduzi ya kuwa na hoja na sera madhubuti za kuweza kuwashawishi na kuweza kuwateka wananchi kutokea jiji hilo la Arusha. Lakini mpaka sasa hivi kutokana pia na ile reaction ambayo inaonekana kabisa kwamba wananchi bado wamekuwa na hype kubwa na kiongozi Paul Makonda ambaye bila shaka amekuwa ni kiongozi anayewafana, kiongozi ambaye kwa wao wanaona kabisa kwamba anastahili kuweza kuwepo na kuweza kuwashawishi katika mambo kadha kadha. Kwa hiyo tutegemee katika kampeni za kuweza kunadi sera na hoja kwa mwaka 2025 kwamba katika jiji la Arusha basi itakuwa ni jiji la mfano kwa viongozi tofauti tofauti ambao wote wamekuwa na usongo na wote wamekuwa na uhitaji wa kuweza kuona je, ni nani atakayeweza kuwakonvinsi wana Arusha. Cha msingi tukutane kwenye comment.